Naam, sasa nafikiri leo nimetembelewa hapa na vijana katika kuja kupeana elimu. Sasa leo nafikiri nitazungumzia hili swala la tezi dume. Hili swala la tezi dume au watu wengine wanaweza wakalifahamu kwa jina la henia. Sasa tuje tujue kwamba hii tezi dume ni nini au hii henia ni nini. Huu ni ugonjwa ambao unampata mtu wa aina yoyote au wa jinsia yoyote au wa umri yoyote, ambao unaojitokeza baada ya nyama kujitokeza sehemu ya pili ya mwili. Hiyo ndio maana nini ya ngiri au tezi dume. Hasa hii tezi dume mara nyingi huwa inapenda sana, ina sehemu zake ambazo huwa inapenda sana kuathiri. Sasa hii ngiri kimsingi huwa inaathiri sana na inasumbua sana watu. Watu wamekuwa wakihangaika sana na haya masala ya ngiri au tezi dume, na kwa njia za kisasa watu wamekuwa kwamba wakifanyiwa surgical, yani wakipasuliwa. Lakini zipo njia za kiasili ambazo zenyewe zinakuwa katika hali ya kumtibu mtu bila kufanyiwa upasuaji. Na ipo mimea mingi sana ambayo ni mujarabu, imekwisha fanyiwa majaribio na imeshasaidia watu wengi katika utibuji wake. Hasa hii ngiri kimsingi yenyewe huwa inaathiri sehemu nyingi sana za katika mwili wa binadamu. Na mara nyingi hii ngiri au tezi dume huwa inapenda kuathiri katika sehemu za tumboni. Sehemu za tumboni, mtu tumbo linakuwa linamkata, linamuuma chini ya kitovu kidogo, mtu anapata maumivu. Lakini vile vile hii tezi dume huwa inapenda kuathiri sehemu za kinenani. Katika sehemu za kinenani au sehemu ambazo zinakuwa ni sehemu za siri, ngiri huwa inapenda kuathiri. Na vile vile hii ngiri huwa inapenda kuathiri sana sehemu ya mapajani, mapajani kwa juu. Mtu anaweza kupata nini athari za hii ngiri ikajitokeza pale na ikawa inamsumbua. Lakini vile vile sehemu nyingine ambapo hii ngiri huwa inapenda kumwathiri mtu, ambapo hawa inaweza ikajipenyeza pale na kumletea mtu madhara, ni zile sehemu ambazo mtu ameshawahi kufanyiwa nini upasuaji. Katika zile sehemu ambazo mtu ameshawahi kufanyiwa upasuaji, basi ngiri inaweza ikajitokeza pale na kumletea mtu madhara. Sasa tuje tuangalie kwamba kuna mimea ambayo inaweza ikamsaidia mtu katika hali hii ya kupambana na huo ugonjwa. Na tumekuwa tukisaidia watu wengi sana ambao wanasumbuliwa na huo ugonjwa bila kufanyiwa nini upasuaji. Ipo mimea kama mkumbi. Mkumbi pia unaweza kumsaidia mtu ambaye mwenye matatizo hayo. Vile vile kuna moyomoyo. Moyomoyo pia unamsaidia mtu ambaye anasumbuliwa na tezi dume kutokana na mizizi yake. Vile vile kuna huu mdimpoli. Mdimpoli pia unaweza kumsaidia mtu mwenye nini, mwenye tezi dume. Sasa kuna njia za kitaalamu za kuweza kutengeneza dawa ambayo inakuwa mtu zinachanganywa dawa mtu anatumia katika kunywa. Lakini vile vile hii ngiri huwa inaathiri ya kuleta uvimbe. Huwa inaathiri ya kuleta uvimbe. Mtu mara nyingi inamtokea uvimbe katika sehemu za kinenani, anapatwa na uvimbe. Sasa hii huwa inaleta madhara makubwa sana na watu ndio huwa mara nyingi wanapasuliwa nini ule uvimbe. Sasa zipo dawa pia ambazo zimekwisha andaliwa zenyewe zipo katika masala ya kuchanja. Katika ule uvimbe basi inakuwa inavuta ule uvimbe na kumwekea system zake zinakuwa ziko vizuri, kwa sababu ngiri pia inaweza ikampelekea mtu katika kumzibia hata katika masala yake ya uzazi. Vile vile inaweza ikamharibia labda nguvu zake, labda mathalani ni mwanaume, basi zikamharibia zile nguvu zake za kiume, ikampunguzia, ikawa inamletea nini madhara. Vile vile akawa anahangaika na maumivu makali sana katika sehemu zake za siri. Kwa hiyo hiyo ndiyo nini ngiri. Na sisi tupo katika hali ya kutoa huduma hizo. Kwa hiyo nafikiri yeyote atakayekuwa na matatizo hayo ya ugonjwa huo, basi anaweza akaniona mimi. Tumeshasaidia watu wengi, tumeshatibu watu wengi kutokana na maradhi haya ya ngiri. Mimi ni mtaalamu wako Hassan Ali Kindinga. Napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Nafikiri mimi namba zangu ni 0678 85 74 70. Na nyingine ni 0769 91 18 27.